E bana, leo nawatupa tena mpaka kwenye himaya za wachawi. Kwenye kiringe kimoja kulikuwa na wachawi wakubwa na wenye nguvu sana, na hapo walikuwa kwenye ibada zao kama kawaida kumwabudu Mungu mama wao ambaye wenyewe wanamuita Nkwanusu. Wanadai huyo Mungu wao ni giza ambalo lilikuwepo tangu mwanzo, anawawezesha kutembea kwenye giza na pia anawawezesha kutembea kwenye maji. Hiyo ibada iliyokuwa inaendelea hapo ni ibada ya kutoa laana. Kuna kina mama walikuwa wameketi chini pale na walionekana wote ni wajawazito, na hiyo laana ilikuwa ni kwa ajili yao. Yani wanasema kwa kuwa mlikuja kwetu mwanzo na baada ya kupata mlivyovitaka mkaamua kupotea, na sisi tunawalaani. Huyu mama anasema laana, wengine wanaitikia laana ibaki kwao milele. Mara mama wa kwanza akaamka pale, wa pili, wa tatu na wanne pia wakaamka. Wote wanne wameota ndoto moja, yani imekuja wazi wazi, haijajificha. Hii ina maana kulikuwa na uhalisia, sio ndoto tu. Sasa hawa kina mama ni kina nani, na kuna muungano gani kati yao na wale wachawi, na kwa nini wote wote ndoto mmoja kwa wakati mmoja? Ni kipi hasa walichokifanya mpaka wale wachawi kuachia laana, wakidai kuna vitu vya kwao walishachukua mwanzo, hivyo ni wakati wao na wenyewe kutoa laana yao? Kujua yote hayo, ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho mwa huu mzigo unaitwa Sisters of the Dark. Kingine, shuka chini hapo, click alama ya subscribe, ndipo tuendelee. Hii ni Mswahili TV, niite Cleymswahili. Tuanze na huyu mwanamke wa kwanza ambaye anaitwa Caroline. Aliposhtuka kwenye ile ndoto mbaya ya kutisha, akajaribu kumwamsha mume wake ili amshirikishe kuhusu hiyo ndoto. Mume wake anaitwa Jack. Mchizi akaamka. Mama akaanza kumwelezea pale, kapata ndoto ambayo ni ndoto mbaya sana, na kingine alikuwa ni mjamzito, kazungukwa na wachawi. Shh, tulia, nimechoka na njozi zako za ajabu. Unataka kuzifanya kuwa kisingizio sasa hivi eh? Shida yako nini lakini wewe mwanamke? Siwezi kupata usingizi kwa amani kwenye nyumba yangu mwenyewe eh? Mchizi aliwaka kinoma mpaka akaamua kuondoka hapo chumbani akatafute sehemu ya kulala. Kufika sitting room anamkuta dada wa kazi anapiga matonge ya ugali kwa mstari mzee. Akashangaa mida ya usiku hivi huyo anakula jamani. Akamuuliza Tesi, unajua saa hizi ni saa ngapi na kwa nini unalia hapa? Akasema ni njaa ilimkunguta usiku huo, hivyo akaamua ajitengee vya kwake aje kula taratibu. Dakika moja tu sufuria zako hapo zipeleke jikoni. Yaani kuna sehemu za kulia kabisa unakuja kulia hapa sitting room. Tesi akatoka, mzee akajilaza pale, lakini akiwa bado kalala pale akaja mkewe akamwambia hii ndoto ina maana kubwa, amsikilize tu. Caroline, naomba uniache tena. Ushukuru sana mimi sio aina ya mwanaume anayepiga mwanamke wake. Ningekupiga kila siku wewe unalazwa hospitali wewe. Hizo ndoto zako sijui umepata ujauzito hazina maana kabisa. Au unataka kujitia moyo eti kwamba umepata ujauzito? Shida yangu ni moja tu, nataka mtoto mama. Hata mmoja tu basi, nithibitishie kweli wewe ni mwanamke. Nipe mtoto mmoja na kuomba. Tumeona inaenda miaka 7 sasa. Ni umri wa mtoto aliyepo shule kwa sasa hivi. Wakati huo huku dada wa kazi anawasikia vizuri, na si mara moja hii familia ina ugomvi. Anasema hii nyumba ni kila siku ugomvi. Lakini madamu naye ana shida gani? Si ampe mume wake mtoto? Yaani mtoto mmoja tu kweli anashindwa kumpa mpaka ugomvi wa kila siku. Dada wa kazi anasema tena kama vipi bosi amrukie yeye tu. Kwa usiku mmoja anaweza akamtolea watoto mapacha. Huku jamaa akiwa bado anaongea na mkewe kwa hasira, mara simu yake ikaita pale na ni mama yake mzazi kampigia. Hii ni mida ya usiku mwingi sana. Akamuuliza mama, saizi umepiga simu, pana usalama kweli huko? Mama akadai usalama upo, ila anakuja kufanya mapinduzi hapo nyumbani kwake, kuleta gharika kwa huyo mwanamke aondoke kwake, maana wameona inaenda miaka 7 sasa hajaona mjukuu. Marafiki zake wengine wote sasa hivi wanaitwa bibi isipokuwa yeye tu. Hivyo anakuja hapo nyumbani kuhakikisha mwanae anapata mwanamke mwingine mwenye uwezo wa kumpatia mtoto. Aise, Caroline akaamua kuondoka pale, yani anapigwa kila kona. Mwanamke wa pili kati ya wale wanne ni huyo hapa, na leo alikuwa anapiga maombi, anataka apate mtoto. Huyo mwanamke yeye anaitwa Beatrice. Mara akaingia mume wake ambaye anaitwa Amadi, kaongozana na kidada poa pale, akamwambia naomba utupishe hapa, tunataka tupinduke kidogo, unajua harakisha basi. Amadi, unaleta malaya nyumbani kwangu? Acha huyo dada poa mwenyewe wake mzee. Akamwambia wewe nini special material wewe? Anawezaje kumuita malaya? Tena naye anataka Beatrice atoke wapinduke upesi. Amadi akamwambia huyu ni mke basi, huyu ni mwanaume shu. Mama akamuuliza tena kwa uchungu, kweli anamuita mwanaume kwa sababu ya aka malaya? Ungekuwa mwanamke ungeniletea katoto wewe, katoto ambacho kataniita mimi baba. Ngoja nitupie huku niangalie kama nitapata katoto kamoja hivi. Emzunguka kwanza eh. Beatrice akawa anaongea huku machozi yanamtoka maskini. Kwa nini amfanyie hivyo? Hata kama ana watoto, akumbuke watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Na kingine kweli kashindwa kufanyia malaya wake huko mpaka analeta mwanamke nyumbani. Mama aligoma kutoka pale. Amadi akaona aha, we kumbe umenisahau we. Akamkokota hivi hivyo akamtolea nje pale. Akabaki na aka katoto ka 2000 akashughulikia vilivyo. Alafu mkialali akalazwa nje mzee. Unaweza ukafili awe maumivu anayopitia Beatrice hapo. Yaani kweli utolewe nje na mume wako alafu aingize mwanamke mwingine ndani. Akiwa pale nje akawa anampigia Caroline simu.
Karo alivyosikia simu alishtuka huyo, sijui ndo alijua wazee wa kazi wamemjia mazima, akaenda kuipokea pale. Beatrice akaanza kuongea kwa machungu kinoma yalotokea huko nyumbani kwake. Kaletewa mwanamke mwingine nyumbani kwake mwenyewe na anashughulikiwa kwenye kitanda chake mwenyewe, na hapo yupo nje anasubiri watu wamalize ya kwao huko ndipo arudi ndani. Na pia ni kwa sababu ana mtoto tu jamani, jambo ambalo si kosa lake. Sasa ya Caroline mwenyewe ni hayo hayo, hapana amani kabisa. Ye mwenyewe mama mkwe wake anakuja kumkomesha, kumfanyia mapinduzi hayo alosema, yani anakuja kumwashia moto sio kidogo unaambiwa. Asubuhi siku inayofuatia mume wake akawa kaamka, akaja chumbani, akamuuliza tu kwa upole amwandalie nini asubuhi ya leo. Mchizi akamjibu ana njaa, huyo akaondoka zake. Kidogo hivi akaingia dada wa kazi bila hata ya hodi mzee. Caroline akamuuliza, ni lini utajifunza kubisha hodi wewe? Akaomba samani lakini akasema kwamba nimekuja kuuliza nini cha kupika asubuhi ya leo. Karo akamwambia nenda, nitakuja kuandaa peke yangu. Kuandaa mwenyewe lakini nenda bana. Kabla hajaondoka mzee akaja pale. Aligoma kumwambia mkewe nini cha kupika, akaanza kumwelezea dada wa kazi pale, nichemshie mayai 4 kisha uniwekee mezani. Sawa kiongozi, mayai ya kienyeji au ya kisasa? Mzee akamuuliza kwani humu ndani kuna mayai ya aina ngapi? Chemsha iliyopo. Nikishamaliza kuyachemsha nielete huku au vipi? Naomba uondoke Tesi. Nauliza kama ondoka bana. Tesi akaondoka na maswali yake ya ajabu huyo. Baada ya kama dakika 15 hivi mzee akaja akamkuta Tesi anaandaa meza pale. Akamuuliza ulifanya kama nilivyokuagiza? Akamwambia bado kidogo, madamu anamalizia jikoni pale. Nilimwambia nani anichemshie mayai, lakini alikuja jikoni nikaona nimwachie tu aendelee kupika. Karo akafika eneo la tukio pale akamwambia kwamba mimi ndiye niliyemwagiza kuacha ili nikupikie mimi peke yangu. Sikia Tesi, mara nyingine ukajaribu huu upuuzi, basi itakuwa siku yako ya mwisho kazini, na wewe sikuamini na chakula chako. Pale pale mama yake na Jackie akafika nyumbani, si unakumbuka alikuwa safarini. Karo akaenda kumpokea kwa bashasha kweli. Kaa kando nimpokee mwanangu pumbavu. Akaenda kumkumbatia kijana wake akamzungusha, si mnajua tena mambo ya wazazi. Kisha Tesi naye akamsalimia bi mkubwa pale, na inaonekana bi mkubwa na dada wa kazi wanapendana kinoma. Akamsifia na nyashi yake tu kama kichuguu pale. Akamuuliza mwanae sahani ya nyama ipo mezani, kwa nini asijilie tu? Pengine akapata mtoto kwa huyu. Na we mchawi, upo hapa unaniangalia mimi? Usijali mamangu, nipo hapa kuhakikisha unaondoka kwenye hii nyumba na unaondoka kama ulivyokuja tu. Maskini Caroline anapitia dharau na manyanyaso ya hali ya juu, tena madharau ya wazi wazi kabisa. Tesi akarudi pale akamuuliza bado upo hapa? Usikie harufu hiyo. Akawahi jikoni, sijui alikuwa anaunguza nini huko. Tunatambulishwa kwa karakta mwingine ambaye anaitwa Yvonne, na hapo mume wake anamchana makavu kwamba hivi karibuni anaenda kuoa mwanamke mwingine. Kasubiri sana, ni mwaka wa 7 unaenda, hana mtoto. Wanaume wenzie wote waliooa baada ya yeye kuoa tayari wana watoto wao, tena sio mmoja, wengine wana wawili, watatu, wengine mpaka wanne. Yeye ametaka katoto kamoja tu, kamoja, miaka 7 hajapata. Anaonekana kama mwanaume suruali huko nje. Yvonne anaomba asubiri, watapata tu mtoto. Jamaa akasema wamesubiri sana, na kingine wameenda hospitali zaidi ya 7. Kote huko wanaambiwa wapo vizuri kiafya. Akamjibu ni kweli tupo vizuri kiafya, mimi pia sina tatizo. Kama una tatizo inakuwaje upati ujauzito eti? Akaingia mdogo wake anapoo pale, anasema hauwezi kuendelea kumwangalia kaka yake apati mtoto mpaka kufa kwake, lazima aache watoto duniani. Alafu kingine hivyo vitu unavyosema unaota, sisi hatuvielewi kabisa, unakuwa kama umechanganyikiwa vile. Huyo mdogo wake anapoo akajazia kwamba niangalie mimi, nina watoto watatu, watatu. Na kingine hapo kabeba ujauzito wa katoto kengine kanne, yeye yupogo tu hapo kama pambo la nyumba. Dada mtu akadai kwamba yeye ana rafiki yake ambaye yupo single, na sio single tu, huaga anamzimia sana brother mtu. Twenzetu huenda yule akakupa mtoto. Wakaondoka mtu na kaka yake pale. Nyie jamani, mtoto baraka eh? Hebu angalia hizi familia zinavyokosa amani kwa sababu ya mtoto tu. Alafu utakuta kuna mtu anazaa mtoto na kumtelekeza mtaani. Mara simu yake ikaita pale, anayempigia ni Caroline. Anamwambia nipo vibaya sana, upo wapi? Naomba tukutane. Akamjibu nipo nyumbani, ila hii nyumba ni kama kuzimu tu sasa hivi. Kiukweli nimechoka, nataka kupumzika tu. Anza kupumzika kwenyewe vipi kama sio kujiua? Akamwambia najua, ila usifanye chochote kibaya kujiumiza, tafadhali na kuomba. Wakapanga sehemu ya kukutana pale. Alafu sijui kama kuna kitu umeanza kukielewa vile. Hapa hawa wanawake wote hakuna amani katika familia zao, na kingine tatizo lao wote ni watoto. Kilicho kibaya zaidi ni kwamba wote wanajuana. Yaani kwa kifupi sijui ni marafiki, sijui ni ndugu, tutajua mbele tu. Wakafika walikokuwa wamepanga kukutana, wakamkuta huyu mama ambaye anaitwa Annabel alishatangulia kitambo sana eneo la tukio, na huyu ni mwanamke wa mwisho kati ya wale wanne. Wamemkuta anapiga tungi huku analia tu maskini. Hii ina maana hali ya nyumbani kwake pia sio nzuri, na kingine tatizo ni mmoja kati yao. Wakamkwapua na zile pombe, wakamkaripia na huyo waitress. Anamleteaje mtu pombe mingi kama hivi? Au mpaka amfie ndo ataridhika? Akasema mimi nafanya kazi yangu tu madamu. Toka zako hapa, eti nafanya kazi yangu tu madamu.
Wakamgeukia na huyo Annabel akaanza kufunguka na ya kwake pale. Mume wake huwaga anafanya kazi za kusafiri sana, si mtu wa kukaa nchini hata kidogo. Siku hiyo aliamka asubuhi na mapema kujiandaa na yeye kuingia mzigoni. Akakuta ujumbe kwenye simu yake ambao jamaa anasema kwamba amekuwa mvumilivu kwa kipindi kirefu sana, kwa miaka 7 amekuwa akisubiri mtoto, lakini sasa amechoka. Ataoana na mwanamke mwingine wa Kichina hivi karibuni ili aweze kumpatia tu mtoto. Hii ilimkata sana ndugu Annabel na ikamuuma kinoma, siamini aliyoyasoma kwenye simu hapo. Kumbuka kwamba hawa wanawake wote wanne ni wale tuliowaona mwanzo kabisa kwenye kiringe cha wachawi. Ilikuwa ni kama ndoto, ila kuna ndoto ambazo ni message zinazokuja wazi wazi na mpaka kuwa na matokeo hivi. Hii ina maana kuna uchawi umewafunga, yaani umewafunga kutokupata watoto, na hivyo unavyowaona si ndugu kabisa, ni mabest friend tangu wanasoma. Wanajiuliza ni wapi walipokosea mpaka kupitia mateso ya aina hii. Kila mtu akaanza kusimulia matatizo yake pale, na kila mtu ana tatizo kubwa kuliko la mwenzie. Beatrice anasema kaletewa mwanamke ambaye alikuwa anaona kabisa jinsi anakunjwa. Huyo mwingine naye anasema dada mtu kampeleka mume wake kupata mwanamke mwingine ambaye ni rafiki yake, huku Karo anasema mama mkwe wake yupo nyumbani kwa ajili ya kufanya mapinduzi aondoke pale. Na pia akasema nilimwambia Jackie kuhusu ndoto mbaya niliyoipata, lakini hakunisikiliza, hataki kabisa kunisikiliza. Subiri subiri, Karo, una maana ulipata ndoto mbaya usiku wa jana? Ndio, mimi pia nilipata njozi za kutisha, tulikuwepo wote kwenye hicho kiringe. Yvonne naye akasema pia nilikuwepo na niliwaona nyote kwenye ndoto. Beatrice akasema mimi pia, na walikuwa wajawazito wote wanne. Wakaanza kukumbushana ile ndoto pale. Ni kweli walikuwa wajawazito wote. Na pia pale kulikuwa na wachawi watatu, walikuwa watatu, wakadakia wote pale. Yote hayo wanayoyasema ni ya kweli. Wakajua ehe, kuna mtu kashawapulizia vya gizani hapo, lakini ni nani atakuwa akawafanyia ubaya? Na ilikuwaje wote watatu wakamkosea mtu mmoja na kupata hii laana? Beatrice akakumbuka kuna rafiki yake mmoja alishawahi kumwelezea kuhusu nabii mmoja hivi, akampa na namba zake, lakini hakuwahi kumpigia kwa kuwa hakuwa anaamini kabisa. Ila kwa situation kama hii lazima wampigie. Akapiga simu kwa huyo prophet na inaonekana alimpa maelekezo afike sijui ndo kukanyaga maji au mafuta, ila akawaambia tu wafike viwanja vya Packers. Wakiwa kwenye gari sasa, Annabel anawauliza, huyo prophet wako si mtekaji kweli? Sehemu gani anatuelekeza tuje? Kwani Beatrice anamsikiliza basi, yeye ndo kwanza anaendelea kumwelekeza Karo. Wakatembea umbali mrefu kidogo, Annabel akatoa kwanza miwani. Sehemu gani? Na ndo wameshafika hivyo. Wakashuka chuma pale, kuna geti wakawa wanalifungua hapo, ndio kwa prophet mwenyewe. Annabel akasema, ise, mimi siendi huko. Hamuoni sehemu inavyotisha jamani? Naona kuna vitu vinakuja huko. Nyie hamuoni? Oh, bia bia bia. Annabel, utaacha lini maringo wewe? Au mpaka uletee huyo mwanamke wa Kichina ndo utaacha kuringa? Kinakutisha nini hapa? Au hiyo miti ndio inayokutisha? Alafu mnajua ni bora huyo Annabel angebaki kulinda gari kuliko kuja kutuletea jau huku. Mara prophet mwenyewe akafika pale, anagonga kengele yake kama ng'ombe wa kufugwa vile. Akafika sehemu yake ya kazi, kisha akapiga na ibada zake anazozijua mwenyewe. Alipomaliza akaendelea kugonga kengele yake. Anawaambia vita yenu ni kubwa, vita yenu sio ndogo hata kidogo. Kwa mkwara zaidi akawapa vifaa waendelee kuimba hapo. Mtamwogopa saa ngapi? Ila huyu prophet mimi nina mashaka naye mjue. Staili gani za kuwapokea kondoo wake hizo? Anawakumbatia kumbatia na wazungusha zungusha vizuri pale, akawaweka sehemu moja. Angalia akawashikashika wale wote, ila Beatrice hajamshika. Kwa kuwa hajavaa vizuri vya kuvutia. Anasema nasikia sauti. Sauti hiyo inasema matatizo yenu yanakwenda kumalizwa yote na mtayasahau matatizo yenu. Akawaambia pia wanawe mikono kwenye maji yake ya upako hapo, huku anataja majina ya watoto wanaotaka kuwa nao. Akaanza Beti pale, anataja majina ya ukoo wao tu, Nubise, Obume, Theofibo. Na ni majina gani hayo utaita watoto wako jamani? Kwa hiyo imeshakuuma tayari eh? Utaki nipate mtoto? Hamna, kuna majina mengi mazuri. Majina gani hayo? Akasogezewa kibeseni na yeye akaanza kutaja ya kwake pale. Clement sijui nani. Hey, anaita watoto majina ya mambele tu. Kalista. Wakamaliza pale. Maskini wametaja mpaka idadi ya watoto wanaotaka kuwa nao. Wakijua matatizo yao ndio basi tena. Prophet akaendelea anasema kwamba itahitajika sadaka. Kila mmoja wenu anapaswa kuleta ng'ombe mbili. Wakageukiana kwanza. Ng'ombe mmoja tu hawezi kumudu. Alafu prophet anadai walete ng'ombe mbili. Prophet akaendelea kutaja vitu rundo pale. Binti akaona, mbona isha kuwa mbaya tena. Ah, naona mnaenda kupata watoto. Naona mnaenda kupata watoto wengi zaidi. Na sadaka nyingine inatakiwa naira milioni 2 kwa kila mmoja wenu pia. Hey, Profeti, ni wapi tutatoa hizo hela zote unazotuambia? Tutauza nini tupate hizo hela? Hatukumbuki hata mara ya mwisho kushika nusu milioni. Muulize huyo anayekwambia basi, kama atatutaka tulete sadaka zingine za kawaida. Mzee akamwambia inaonekana mpo serious. Kanichukua kanipeleka mbali sana. Na pia kanambia hiyo ndo sadaka anayoitaka ili mpate kuponywa matatizo yenu. Kisha akawatimua pale, wakatafuta hizo sadaka walete hapa. Akawachungulia wameenda kweli.
Kachoka kinoma, sio rahisi eti kujitia nabii. Akajikalia zake kwa uvivu pale. Hawa wajinga wakiingia chaka imekula kwao. Wamefika nje, Anabeli akasema, nani anahisia kama za kwangu? Huyu sio tapeli kweli? Mimi nahisi kabisa yule mtu ni tapeli jamani. Kote aliposema mimi nilikuwa sina shida naye, ila kanimaliza hapo kwenye ng'ombe mbili na naira milioni 2. Hela zote hizo mimi natoa wapi? Au washikaji nani atanikopesha hizo hela? Unajua alichosema Anabel ni cha kweli eh? Hata mambo yaliyotusimulia pale yote ni ya uongo. Anabel akawajibu, niliwaambia tangu mwanzo, yule mweu ni feki, sio nabii na anataka tu kututapeli. Dadeki, bati hao wamekuja kusanuka dakika za jioni kweli. Walikuwa walizwe sio kidogo yani. Wakaondoka wanamlaumu Betty, maana ndo kawaleta kote huku. Basi baadaye Caroline akarudi nyumbani kwake, anamkuta bi mkubwa anafukia sio poa yani. Akamsalimia kwa heshima zote, funga mdomo wako, unamsalimia nani? Mara akaja Jackie pale, kavaa kapendeza kinoma yani. Mama akamwambia umeshaini, akikuona tu na imani hatopindua kwako. Hapo anampeleka kuonana na mwanamke mwingine, ikiwezekana wakiwashe kabisa apate mtoto. Yani Karo aliumia isee da. Baada ya masaa kadhaa kusogea, mama akarudi nyumbani, akamvaa Karo kwa maneno makali kweli. Kwa hiyo nataka kuniambia hujui tatizo lililopo kwako eti eh? Unashindwaje kuleta katoto kamoja? Lazima tuwe utakuwa mchawi. Alafu unaigiza eti kuwa hujui kinachoendelea. Unakula watoto wako mwenyewe sio? Mama, unaongea ni funga mdomo. Alimpatia kofi moja zito kinoma. Usiongee ikiwa bado naongea. Mama, what are you mamaring na kuuliza? Unafikiri unaweza kuufuta ukoo wetu kwa kutokumpatia mwanangu mtoto? Sasa naenda kumleta mwanamke mwingine kwa ajili ya kijana wangu. Amfiatulie vitoto vya kuzidi kama kiwanda vile. Na sio wewe mchawi. Kwanza nilikuja kutafuta nini huko chumbani? Hivi bado unaniangalia wewe? Hapana mama, sikutizami. Anofia. Amusu. Sijui ndo kamtukana kikwao huko. Yaani hakuna amani nyumbani hata dakika moja. Ni kila sekunde pumzi ya moto mzee. Yvonne naye ikafika nyumbani ikakuta loki za chumbani kwake zimebadilishwa. Akamuuliza huyu ifi yake, nani kabadilisha funguo? Akasema ni yeye, kwa kuwa kaka yake tayari kapata mwanamke mwingine. Akiwa tayari kufyatua vitoto, funguo za mwanzo zitarudishwa. Unawezaje kubadilisha funguo za chumba chetu bila ruhusa yangu? Kinakuhusu nini wewe? Oya, emka mbali kidogo. Unaona hali yangu. Wewe ushawahi kupitia hali kama hii eti? Mara pona akafika eneo la tukio pale, akawauliza kinaendelea nini hapa? Mwambie huyu mwanamke unayemuita mke wako akae mbali na mimi, kwa sababu wakati mwingine akanyanyua hata hatua moja kunisogelea, basi nitamstaarabisha. Unajua nitafanya chochote kile endapo utamtukana dada yangu tu. Yvonne akasema huyu mpuzi anakuja kwangu na kubadilisha loki za chumbani kwetu, alafu unachukulia easy tu. Yes, kama unavyoona huyu mpuuzi ni mjamzito. Subiri, hivyo unalo tumbo unajaza tu chakula humo. Una shida gani uwezi kubeba katoto huko? Mchizi akaona hapa kuna kuelekea sasa watafika mbali. Akamwambia nitakuwa chumbani kwangu jamani. Wifi mtu akaendelea pale, please, unaweza kuniletea glasi ya maji? Kama unavyoona nimelemewa ujue. Akaona ayafuate peke yake tu. Anamwoshiaje mwenzie nako ka ujauzito kake? Kabla hujaongea na mimi, hakikisha kwanza una mimba, sawa eh? Beatrice naye kufika kwake anamkuta mumewe kajiegesha. Hana hamu mzee. Akaanza kujitetea pale, mara oh, watapata tu mtoto. Anajitetea hivyo maana anajua hakuna mada nyingine zaidi ya mtoto. Jamaa akamwambia ufunge mdomo wako, nakupa onyo. Bado naendelea kukusikilizia hivyo, kama usipopata mimba hivi karibuni, basi nitaachana na wewe na nitakoa kale kama mwanamke. Amadi huyo akaondoka. Akabaki Betty pale analia tu maskini. Lakini haya maisha mpaka lini? Nyumba haina amani hata kidogo. Usiku mzito tunarudi tena mpaka mjini Kiringeni. Wachawi wapo wanapiga ibada zao kama kawaida za giza yani. Na leo tena kama kawaida wapo wale wanawake wote wanne na wanakabidhiwa mikononi mwa huyu mungu wao ambaye wanamuita Nkwanusu. Ajabu ni kwamba wanakubali tena, wanasema tumekubali kutoka ndani ya moyo wetu, na wapo vile vile wanne, lakini si akili zao ndio maana wanakubali. Wanaongozwa na hawa wachawi kusema kwamba wao kama Sisters of the Dark watashirikiana kwa pamoja, hakuna kitakachowatenganisha na hakuna atakayemwacha mwenzake katika shida na raha. Then kuna kitu wakaanza kumezeshwa pale. Hujua hapo zipo nafsi tu, lakini miili yao haipo hapo kabisa, na hivyo vitu wanavyomezeshwa ndo kabisa vinaenda kuwaharibu moja kwa moja. Usiku ule kutoka kwenye kiringe wakafanya ziara rasmi kwa Caroline akiwa kalala usiku huo. Akashtuka na alikuwa kwenye zile zile ndoto za ajabu pale. Kuja kucheki akawaona wale wachawi mzee, alipiga wangi kishenzi unaambiwa. Akamwamsha na mume wake anamwambia angalia kule, wao ni wale. Lakini Jackie haoni. Hii ziara wamemfuata Caroline na sio Jackie. Mpaka mama akafika pale baada ya kusikia kelele nyingi huko chumbani. Jamaa anasema ni huyu mwanamke, anadai kuna vitu anaviona. Bi mkubwa akamtoa mwanae pale. Wanamuona Karo kama mchawi ujue. Anataka kukimbia, wakampiga magic, we unaenda wapi? Akaambiwa kaa kimya, unatakiwa kuungana na sisi Sisters of the Darkness. Kumbuka mlikuja kwetu, Tena mlikuja kwa hiari yenu kabisa, hakuna aliyewafosi, na kuna maombi mliomba. Baada ya kuyapata hamkuwahi kuturudia tena. Muda umefika wa kuungana na sisi, hakuna kinachotoka kwetu bure bure. Msubiri kwanza, ni agano gani waliwahi kuweka na ni nini waliwahi kuomba ambacho kinaonekana kinawatesa hadi leo, lakini ni kama hakumbuki vile, au vipi jamani? Kama angekuwa anakumbuka, mbona asiende kutafuta ufumbuzi zaidi? Akawa anashangaa niungane na nyie wapi? Watu wenyewe mnatisha kama hivi jamani. Huku Ivoni naye akiwa anaandaa chakula, wakamfanyia ziara kama kawaida, na maneno ni yale yale kwamba kuna maagano waliweka na kuna maombi waliwahi kuomba. Sasa ili kuyalipa ni kuungana nao, yani na wenyewe wakawe wachawi. Akapiga wangi kinoma. Mchizi akafika pale na mdogo wake, wenyewe hawaoni kitu, hii ziara haiwahusu ujue, na wote wanawaona wake zao kama vichaa vile kwa mambo ambayo wanasema wanayaona. Kumekucha asubuhi, Ivoni na Karo wamekutana na washajua ni uchawi, lakini wataondokanaje nao? Akasema kuna mama mmoja anamjua, huaga anahusika sana na hayo mambo ya giza, huenda akawasaidia, maana kiukweli mpaka sasa hivi hawaelewi nini kinaendelea. Uchawi hawaujui hata robo, na kingine hawataki kuungana na hao wachawi kama wanavyosema. Wakasema lazima wampigie Beatrice na Annabel, maana wapo pamoja katika hili. Hivi ziara ya nyumba kwa nyumba ya wachawi iliishia tu kwa Karo na Ivoni, Betty akiwa kwake maskini ana wala lile. Mara wazee wa kazi wakamuibukia pale, yeye alishindwa kuvumilia maskini, akaanguka chini na kuzima hapo hapo. Lakini kuzima iwazuii wao kuleta meseji yao. Walipomaliza kutoa meseji yao, wakaanza kuimba nyimbo zao kama kawaida pale, kutilia msisitizo swala lao. Mwisho wakapotea eneo la tukio. Amadi akaja na kidemu chake, akashangaa kumkuta mkewe akiwa chini. Si kwamba ampendi mkewe, shida yake ni katoto tu. Beatrice akaamka kama ametoka kwa wafu vile, akawauliza mliwaona? Walikuwa hapa sasa hivi. Baada ya pale alikuja akaungana na wenzake, wakawa watatu sasa, kabakia Annabel tu hapo. Betty akiwa anawasimulia ya kwake, mara simu ya Karo ikaita pale, akaogopa kidogo hayo aliyoyasikia kwenye simu. Muda huo kwa Annabel anakimbia marathon sio poa mzee. Wakamfikia kwa gari pale, hajauliza chochote, akanyosha moja kwa moja mpaka nafasi ya dereva, akaanza kukiondoa chombo pale. Kidogo awaache hadi marafiki zake, wakapanda akakitimua chombo mbio kinoma. Akaanza kuwasimulia sasa ya kwake ilikuwaje. Alikuwa ananunua mazaga gengeni, akashangaa wale wachawi kwenye ndoto wamemjia live, yani kiukweli kweli. Ndipo akaamua kukimbia, lakini kila alipokuwa anakimbia walikuwa wanakuja tu. Anakimbia kushoto, anakuja, anaenda kulia, wanamtokea. Na pia yeye alipokea hiyo message kutoka kwa hao wachawi. Mpaka walipomaliza kutoa message ndipo akadisapia mazima. Anasema ile ilikuwa ndoto, ile ilikuwa ni kweli kabisa, wala si mauzauza. Na hapo ujue yupo mwendo kasi sio poa mzee. Gari yenyewe ni ya Karo, sio ya kwake hiyo. Wakiwa barabarani, mara gari ikasimama yenyewe tu, kwenda kufungua kuangalia shida nini, ngoma imeoverheat unaambiwa. Na kutoka hapo mpaka kumfikia fundi ni mbali, sio poa. Kuna kichaka wakawafikia pale. Anasema mnatafuta tiba ya matatizo yenu, ikiwa nyie wenyewe ndio chanzo cha hayo matatizo, na pia nyie wenyewe ndio mnaweza kujisaidia katika matatizo yenu. Wakashangaa huyu chizi anamaanisha nini? Betty akasema mnajua huyu kichaa na pointi, kwa hiyo na wewe unataka tumsikilize huyu kichaa? Akamwambia kama ingekuwa ni mimi ningeshapata ufumbuzi wa matatizo yangu zamani sana. Tena akamtaja hadi Caroline, anajua hadi jina lake. Kichaa kama huyu amejuaje jina lake? Hii ina maana kuna vitu ambavyo anaviona wao hawavioni. Mkiambiwaga vichaa kuna mambo wanaona, msiwe mnapuuzia tu. Akamwambia huyu Caroline ndio chanzo nyinyi mnateseka hadi sasa hivi, na ndoa zenu hazina amani. Mlishalaaniwa zamani kinoma, hamtokaa mpate mtoto katika maisha yenu yani, wala hamtakuwa na amani nyumbani kwenu. Wakajua ehe, sasa haya ni ya kweli. Kajuaje nyumbani hakuna amani na kajuaje hawapati watoto? Wakaanza kumlaumu Karo, kama kuna baya kawafanyia basi awaachilie huru, watamlipa chochote kile. Lakini mwenyewe anadai haelewi, nyumbani kwake mwenyewe kuna waka moto. Yule chizi akageuka tena akasema nyie wote ndio chanzo cha matatizo yenu kwa maagano mabaya mliowahi kuweka na maombi ambayo mliwahi kuyaomba kipindi hicho. Hapo Karo akaanza kukumbuka kipindi wapo secondary school, walikuwa na mashindano ya mwisho ambayo kiukweli walihitaji ushindi kwa njia yoyote ile. Ndipo Karo alipowashauri wenzie, kuna sehemu bibi yake aliwahi kumwelekeza, wakienda hiyo sehemu na kusema matatizo yao, basi mizimu itawasaidia kushinda huo ushindi na watapata utukufu sana shuleni. Wakatokaga wakiwa wanne hivyo hivyo mpaka kufika eneo fulani hivi vichakani, wakatoa maombi yao pale, na kibaya zaidi waliunganisha maombi yao kwa hiyo miungu kwa damu, yani walijikata kwa damu kwa kila mmoja wao ili maombi yao yajibiwe. Hivi mnajua bondi ya damu ni bondi hatari sana. Betty akaanza kumlaumu Karo, tulikataga kipindi kile ukatufosi tukaenda, lakini nilitaka tuwe washindi tu mnajua, na kingine tulikubali wote kwa pamoja tukaenda pale, inabidi tusaidizane sasa. Wakamrudia yule chizi wakamuuliza watawezaje kuvunja hayo maagano. Alafu ukimwangalia huyu chizi kuna kitu anakishika shingoni mwake kila mara. Akamwambia nyie mmelaaniwa na mmelaaniwa na wachawi wakubwa sana. Yaani anaelezea kama alikuwa anawaona na kama alikuwepo eneo la tukio, lakini hakuwepo wala hakuyasikia kabisa, bali kapewa ufunuo, kafunguliwa yani ili kuyaona.
Na akamwambia hiyo laana itavunjika endapo wale wachawi watawasamehe. Sasa ni kutafuta ile sehemu walipokwenda mwanzo ili kuomba hiyo mizimu iwasamehe. Wakauliza tena, watakuwa wapo sehemu gani hao wachawi? Mchizi akaona maswali yamekuwa mengi, akaanza kuwatimua mbio pale. Siku inayofuata walianza kuzunguka pori baada ya pori mpaka wakafika eneo husika, kambi ya wachawi. Na wakasema inabidi wajaribu kuweka maombi kama walioweka mwanzo, labda wakapata kufunguliwa zaidi. Wameanza tu maombi pale, mara wale wachawi wakawatokea tena, wanawacheka kishenzi. Wakawambia mwisho mmekuja na mmerudi hapa. Wakasema kiukweli tunataka kuvunja haya maagano. Kingine hawakujua kama itakuwa na madhara hivi. Sasa ipo hivi, kiroho hakuna mambo ya sikujua wala nini. Hata Biblia katika Hosea 4:6 ilishasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hivyo hakunaga utetezi kabisa katika suala la kiroho. Wakapiga hadi magoti maskini, wamesota vya kutosha na wameteseka kwa muda mrefu. Miaka 7 hakuna amani, miaka 7 hakuna mtoto. Huo ni ukame mkubwa sana. Hawa wachawi na wenyewe wakawasikiliza. Kiukweli wamewatesa sana, wakaona ni muda sasa na wenyewe wa kuachilia, yani muda wa kuachia huru. Sasa kuna necklace waliwekaga kipindi hicho, hiyo necklace ndo waliwekaga nayo maagano, na hiyo necklace ndio pekee inayoweza kuvunja hiyo laana. Lakini hiyo necklace hapo walipoiweka haipo, na hiyo necklace ndio iliyounganishwa na agano. Inaonekana kuna mtu alikujaga akaichukua pale. Wakapewa muda wa masaa 48 kuhakikisha wanaipata hiyo necklace, la sivyo agano litabaki milele, na kingine wataungana na wenyewe kuwa wachawi, watake au wasitake. Sasa unakumbuka nani anayo ile necklace? Ni yule chizi, na anaipenda kinoma, kila muda anaishikashika tu. Wakaanza kumtafuta yule chizi sasa. Wakarudi siku inayofuatia wamevaa kama machizi ili wamkamate kirahisi, ila atakuwa wapi sasa? Wakauliza wapita njia pale, mpaka huyo jamaa aliyemuuliza akataka kukimbia. Mbona hao machizi wananifuata jamani? Wakasema sisi sio machizi, angalia tuna akili kabisa, tuna gari hapa, tunafungua tunalifunga. Akawaelekeza huyo kichaa mahali alipo, akamwambia ni mtaa wa pili tu hapo. Wakatoka mbio, lakini gari wameiacha hawajaitia loki. Wakafika kwa kichaa mwenyewe, kweli akawapokea pale, si anaona kama wenzake kwa jinsi walivyovalia mavazi ya kichizichizi. Walivyomsogelea pale wakamkamata vizuri, wakamtoa necklace, kisha wakatoka mbio eneo la tukio. Jamaa naye anakuja nyuma spidi ya kasongo. Kufika walipopaki gari, gari alipo mzee, wakajua tayari washapigwa, na walisahau kulipiga gari loki. Muda ule wanaondoka, na wakajua tu lazima yule waliyemuuliza ndiye kawapiga tukio la kibabe. Lakini yote hayo mpaka gari halina maana. Wakasema wapo nje ya muda, ni lazima wawahi kule kwa wale wachawi, kwa kuwa sio mbali, ni bora wawahi huko kwenda kuvunja hayo maagano, wasije wakachelewa. Basi wakaanza tena kukimbia kwenda ukoko hao wachawi wenyewe. Embo watizame hawa kina mama wanavyoteseka ili kurudisha heshima ya nyumbani kwao, na kuna mtu utamkuta anatelekeza katoto kabisa mtaani. Hawa kina mama wanatamani walau wangepata mtoto mmoja tu. Basi wakafika kwa wachawi wenyewe, wakawaambia mna bahati sana, leo ni siku ambayo tunapandishwa cheo, hivyo tumeamua kuwasamehe tu. Na pia wakawapa onyo kali sana, usiweke agano kwa kusikia tu kwa mtu, kwani maagano ya kichawi ni maagano hatari sana na yanafuata kizazi baada ya kizazi. Lakini yote kwa yote, laana ndo ishakwisha hivyo. Wakajaribu sasa kuweka mpira kambani, kama magoli yatajipa. Kama miezi 6 hivi ikawa imepita, na kiukweli walicheza kama Pele. Yupo Karo na Ivoni hapa wanachagua nguo kwa ajili ya watoto wao na vitumbo vyao juu kwa juu. Hatimaye wamebahatika kupata ujauzito. Mara akaingia Annabel pale, kajichokea kinoma yani, na huu ndo uchovu ambao umekuwa ukiutamani kwa muda mrefu sasa. Baada ya muda kidogo akaingia Beatrice, kawaka kinoma na kitumbo chake juu juu, mpaka wakamuuliza imekuwaje Beatrice, mbona umeng'aa hivyo? Akajibu siku hizi maisha yamebadilika, mume wake kambadilisha kila kitu na kuna mchongo aliupata, maisha yao sasa hivi ni matawi. Alafu kumbe Betty ndo mzuri kuliko wote. Amadi alimzingatia matunzo kweli, ndio maana huwa anasema kila kitu matunzo washikaji. Hebu muangalie Betty alivyowaka sasa hivi baada ya kupata matunzo. Hajapauka kama zamani unaambiwa. Wakasimama huku wanasema kwamba wanamshukuru Mungu kwa kuwa yeye alimtuma yule kichaa kama kuwakumbusha tu, na sasa hivi mambo ni mazuri na amani kwenye familia zao zimerudi kama mwanzo. Hii movie inaishia na maneno yanayosema kwamba kamwe usije kushinikizwa na marafiki zako kufanya jambo ambalo utakuja kujutia siku za usoni. Kuwa wewe mwenyewe, ridhika na kile ulichonacho na ulimwengu utakubariki vingi zaidi. Niambie kwenye comment hapo, ulishawahi kufanya nini ukaja kujutia maishani mwako kwa kukifanya? Hii movie ya Sisters of the Dark inaishia hapa. Ni imani yangu pia umepata funzo. Naomba udondoshe comment yako, lakini pia naomba ulike, pia subscribe channel hii ili muda wote upate burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi naitwa Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante.
Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay.